Watazamaji wa KTV TZ Online, mwendelezo wa taarifa zetu, na kuna maneno yanazungumzwa. Maneno haya huenda akawa yanatoka katika vitabu vitakatifu. Siku zote mbora wa waja ni yule afaaye watu, ila muumbaji amejaliwa kwa baadhi wenye uthubutu wa kutoa bila hiana. Mfano mfanyabiashara huyu Saidi Nasir maarufu wake Bopar, ukimuuliza atakujibu anatoa kile alichojaliwa, huku lengo lake likiwa kuwavutia wengine wenye uwezo kama yeye waige mfano wake, kwa maana kuna ushindano wa kutoa na kuendeleza zaidi. Shuhudia mfanyabiashara huyu mkubwa zaidi Zanzibar akiwapatia mabaibui zawadi zingine wanafunzi wa chuo cha Mahad Junaid, chuo ambacho kiko Mji Mkongwe, na amekuwa akisaidia sana misaada mbalimbali chuo hicho na vyuo vingine ili kuendeleza imani yake ya Kiislamu Zanzibar. Shekhe mkuu wa chuo hicho ametoa nasaha zake mara baada ya msaada huo kutoka kwa mfanyabiashara huyo.
Na katika kuwafanya wanafunzi wasome kwa uzuri na kutoa misaada mbalimbali. Hizi meza ambazo tumezikalia, meza na viti, amevitoa yeye mashaallah kwa raghba yake mwenyewe, na si hapa na kwingineko huwa anatoa yeye, maeneo yake ndio kama ya taaluma.
Naye mfanyabiashara huyo Said Nasir Bopari ametoa neno kwa wanafunzi wa chuo hicho na maeneo mengine.
Kuweza kufika hapa kwa salama na amani. Kuna ndugu zetu wengi leo, wazee wetu wengine washatangulia mbele ya safari, wengine wako safarini hivi sasa, wengine wako hospitali. Kwa hiyo sisi tushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyotupa ya afya. Jambo kubwa ninalosema, nawaomba ni watoto wangu nyinyi, elimu. Elimu ni kitu muhimu. Elimu ya dini na elimu ya dunia ni muhimu, na zaidi tuje kwenye dini, tuje na akhlaki.
Sadaka yake hii aliyotuletea amfungulie milango yake ya riziki kwa wepesi inshallah, amnyoshee hapa na mbele inshallah. Amin. Inshallah.
Ni moja kati ya taarifa katika harakati zake, na kama ilivyo ada, kamera KTV TZ Online imekuwa ikiangazia maeneo ambayo yamekuwa yakikwamua wenye matatizo kama anavyofanya mfanyabiashara huyu. Hii ni moja kati ya taarifa, na kama zilivyo taarifa zingine, endelea kufuatilia yale ambayo yanajiri, na unaweza kutufuatilia pia kupitia Facebook kwa kuandika KTV TZ Online, Instagram KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.